Mtazamaji, hapa ndiyo kwanza lango kuu la kuingia Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Geti kuu ndiyo hili hapa. Ninaenda kukuonyesha A to Z kuanzia nje mpaka ndani. Nitakutembeza kila kona ya jengo hili au majengo haya ya Ikulu ya Chamwino.
Ikumbukwe mwaka 1973, takribani miaka 49 iliyopita, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliazimia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, na hapa pawe nyumbani na ofisini kwa rais.
Na leo tukafahamu tofauti kuu zilizopo kati ya Ikulu ya Chamwino Dodoma na Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam. Na si hivyo tu, tukafahamu nini vinafanana na nini havifanani. Mtazamaji, ni hivi: kufanana. Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam na Ikulu ya Chamwino Dodoma zote zina muonekano sawa, kuanzia majengo, mpangilio wa majengo hayo, muonekano wa majengo hayo, mpangilio wa vyumba ndani ya majengo, korido, mpaka upauaji, hata idadi ya ghorofa na kila kitu viko na muonekano wenye kufanana kabisa. Ni kama Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam imenyanyuliwa kama ilivyo ikaja kutupwa pale Chamwino Dodoma, lakini kule nako ipo. Kwa kifupi, yani hii ni copyright ya Ikulu ya Magogoni. Vipimo. Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam ina vipimo na dimensions zinazofanana sawa sawa na ile Ikulu ya Chamwino ya Dodoma. Yaani Ikulu ya Chamwino ya Dodoma imechukua vipimo na dimension vya kukopi kutoka Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam. Zote ziko fenced. Ikulu ya Dodoma Chamwino imezungushiwa ukuta wa fence ili kuhakikisha usalama wa eneo hilo, lakini pia kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa kwenye mazingira ambayo yanaaminika zaidi na muonekano wenye kuvutia zaidi. Vivyo hivyo, Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam imezungushiwa ukuta pamoja na fensi ya bati ili kuhakikisha kwamba muonekano unakuwa ni mzuri na usalama unakuwa ni mkubwa. Zote ndani zina bustani. Wakati Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam ukiingia ndani utakuta maeneo ya mwanzoni kabisa pale kukiwa na bustani, kukiwa na maua na miti mbalimbali pamoja na ndege kama tausi wakirukaruka katika maeneo hayo. Vivyo hivyo, Ikulu ya Chamwino Dodoma imewekwa bustani nzuri yenye kupendeza. Pale ukifika utashuhudia maua na miti mbalimbali yenye kupendeza ikiwa katika eneo lile la karibu kabisa na majengo ya Ikulu, lakini ndani ya fence ya majengo ya Ikulu ya Chamwino. Zote zina zoo na wanyamapori ndani yake. Kama ambavyo tunafahamu, Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam, ukiingia ndani utakutana na zoo, utakutana na wanyamapori wa aina mbalimbali. Hivyo hivyo na Ikulu ya Chamwino Dodoma, basi ukiingia lazima ukutane na wanyamapori wa aina mbalimbali katika zoo yake: pundamilia, twiga na aina mbalimbali ya wanyamapori. Hizi huwekwa ili kuwavutia wale marais nchi mbalimbali wanaotembelea nchi yetu kujionea kwamba tuna wanyamapori wa kutosha. Hii inapeleka ujumbe zaidi kwamba wakaite watalii zaidi wa nchi zao waje kutalii, kwa kuwa tuna wanyama mpaka wengine tunaishi nao. Zote zipo kwenye majiji. Wakati Ikulu ya Magogoni ikiwa katika jiji maarufu na jiji kubwa zaidi la kibiashara nchini Tanzania, jiji la Dar es Salaam, Ikulu ya Chamwino iko katika jiji la Dodoma ambalo ndiyo makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa sasa bunge muhimili wa kwanza, mahakama muhimili wa pili na taasisi ya urais muhimili wa tatu, yote iko Dodoma. Kwa kifupi, makao makuu ya nchi hii kwa sasa ni Dodoma na kwingine kote ni mikoani. Wakati hizo zikiwa ni mifanano ya Ikulu ya Dodoma Chamwino na Dar es Salaam Magogoni, wacha tukafahamu tofauti zilizopo kati ya ikulu hizi. Ujenzi. Ikulu ya Magogoni ilijengwa miaka 1930 na wakati wa utawala wa kikoloni, wakati Ikulu ya Chamwino Dodoma imejengwa mwaka 2020 chini ya uongozi wa awamu ya tano ya Mwamba JPM na ikaendelezwa na Mama Samia. Location. Ikulu ya Magogoni iko eneo la Magogoni katika jiji la Dar es Salaam, wakati Ikulu ya Chamwino ikiwa maeneo ya Chamwino katika jiji la Dodoma. Wajenzi. Ikulu ya Dar es Salaam ilijengwa na wakoloni wakati huo wa ukoloni, kukiwa hakuna nchi ya Tanzania wala Tanganyika, bali koloni la British East Africa. Ikulu ya Chamwino imejengwa na Watanzania kupitia Suma JKT wakiwa na mwandishi mshauri TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, Tanzania Building Agency TBA. Gharama. Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam inakadiriwa kwamba iligharimu serikali ya kikoloni kati ya bilioni 11 mpaka 16 kwa wakati huo. Ikulu ya Magogoni Dodoma imeigharimu serikali ya Tanzania zaidi ya trilioni 1.6 kuikamilisha. Ikulu ya Magogoni ilijengwa na kuzinduliwa na masajenti wa kikoloni pamoja na lieutenant. Ikulu ya Chamwino Dodoma ilijengwa na kuzinduliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na baada ya kukamilika ujenzi, uzinduzi wa matumizi ulifanyika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Location. Ikulu ya Magogoni iko eneo la Magogoni, eneo la katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa imezungukwa na makazi pande zote. Hata upande wa pili ulio na bahari, baada ya bahari kuna makazi ya wakazi wa Kigamboni. Wakati eneo la Ikulu ya Dodoma Chamwino likiwa pembeni nje kidogo ya mji, likiwa ni eneo ambalo halijazungukwa na makazi ya wananchi kwa pande zote. Ukubwa wa eneo. Wakati ikulu na majengo yake vikiwa vinafanana, ukubwa wa eneo la ikulu pamoja na fensi vinatofautiana. Ikulu ya Magogoni ina eneo dogo zaidi kwa maana ya eneo la ndani kuliko Ikulu ya Chamwino Dodoma ambayo ina eneo kubwa na fensi yake imezunguka eneo kubwa zaidi. Urefu wa fensi. Fensi ya Ikulu ya Magogoni imekuwa fupi zaidi ukilinganisha na ile fensi ya Ikulu ya Chamwino, na fensi ya Ikulu ya Magogoni kwa asilimia kubwa imejengwa katika mfumo wa kizamani wenye kuachia upenyo kama vents, ambazo serikali ililazimika kuja kuweka mabati ili kuweka usalama zaidi maeneo ya ndani kwa watu au mtu yoyote anayepita kuweza kuelewa nini kinaendelea au nani anafanya nini, anatoka wapi, anaelekea wapi. Ikulu ya Chamwino fensi yake ni ndefu na haijawekwa vents, badala yake eneo la fensi limewekwa kubwa, na kwa hivyo fensi imekaa mbali, kwa maana kwamba imezunguka eneo kubwa, majengo yakiwa katikati, ili kuhakikisha kwamba kuna kuwa na hali ya hewa yenye kuvutia. Fedha ya mradi. Wakati Ikulu ya Magogoni ilijengwa kwa pesa ya wakoloni ambayo ni pesa ya unyonyaji wa mali zetu wenyewe, Ikulu ya Chamwino imejengwa kutokana na kodi, ambapo wananchi ndio tumekuwa tukilipa kodi na kupata pesa hiyo ambayo imejengwa ikulu yetu. Kwa kifupi, ile ya mkoloni ilijengwa kwa unyonyaji, hii imejengwa kwa sisi wa Tanzania kulitumikia taifa letu kwa kuwajibika kutoa kodi. Wazo la ujenzi. Ujenzi wa Ikulu ya Magogoni ni wazo la wakoloni katika kuhakikisha kwamba wanaitawala vizuri zaidi Tanzania, wakati huo ikiwa inaitwa Tanganyika, British East Africa. Wakati wazo la Ikulu ya Chamwino ni wazo la muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uchangamfu. Eneo la Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam ni eneo lenye mishemishe nyingi, shughuli nyingi za binadamu, yani shughuli nyingi za raia, yani civilian activities. Ni eneo ambalo Ikulu imezungukwa na masoko ya samaki, vyuo na shughuli mbalimbali za kawaida za raia au wananchi. Ikulu ya Chamwino iko eneo maalum lililotengwa kiserikali zaidi, na hivyo iko eneo tulivu lisilokuwa na bugudha ya niuzie samaki, niuzie hiki, wala hakuna harufu ya kitu chochote chenye kukera. Access roads, barabara za kuifikia Ikulu. Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam.
Barabara za kuingia ndani ya jengo la Ikulu ni ndogo, nyembamba na ziko katika eneo ambalo lina shughuli nyingi zaidi za wananchi. Rais hulazimika kufunga shughuli za wananchi ili aweze kupita kwa haraka kuelekea eneo la Ikulu au kutoka katika eneo hilo, kutokana na kwamba barabara hizo zinapita katika makazi ya posta ambayo yana mrundikano wa ofisi mbalimbali, taasisi mbalimbali pamoja na shughuli nyingine, lakini eneo hilo pia likiwa ni barabara kubwa ambazo zinapita kuelekea maeneo mengine pamoja ikiwemo Kigamboni. Barabara za kufikia eneo la Ikulu ya Chamwino zina utulivu, ziko na kiwango, zina upana mkubwa, ni nyingi na zimejengwa kwa ustadi na eneo halina msongamano kabisa. Pia eneo hilo lilijengwa kimkakati kuhakikisha kwamba hakuwi na bugdha ya shughuli nyingine za kibinadamu ambazo ni za kiraia ambazo zinaweza kuingilia mambo ya taasisi ya urais. Design. Waliojenga Ikulu ya Magogoni walidesign kama jengo maalum ambalo litakuwa ni makao makuu kwa ajili ya kutawala Tanganyika wakati huu. Haikuwa kwamba ikulu ya kukaa rais, badala yake lilikuwa ni eneo ambalo watakaa wale wanaotumwa na Queen Elizabeth kuitawala Tanganyika, kwamba watakaa hapo na watafanya maamuzi kutokea hapo, ila haikudhamiriwa kwamba iwe ikulu. Ikulu ya Chamwino Dodoma imejengwa rasmi kama ikulu na kila kitu kimezingatiwa kama ikulu, ikiwa imehusisha kila kitu. Wakati hii ya Magogoni baadaye ililazimika kuongezewa baadhi ya vitu ili ifanane au iweze kuaccommodate vile vitu ambavyo ikulu ya kisasa inavihitaji. Ikulu ya Chamwino ina kila kitu kinachohitajika ili kuitwa ikulu. Kwa kifupi, ni ikulu kubwa kuliko zote barani Afrika na ya nne kwa ukubwa duniani. Hiyo ndio ikulu ya Chamwino iliyoko jijini Dodoma. Na hizo ndiyo tofauti na kufanana kwake. Wadau wengine wanasema hatuna ubunifu katika mambo haya. Mambo ya kukopi cha mkoloni cha miaka 1930 na kuja kusema tumefanya ni changamoto. Tunahitaji kubuni kitu cha kwetu. Yaani kwa kifupi, wadau wanasema tulitakiwa kuunda ikulu kwa kudesign wenyewe from scratch, ramani ya kwetu na kila kitu, na itokee ikulu halafu tuseme hii ni ikulu yetu. Mimi nasema hivi, ukisogea hatua moja mbele ni hatua kikubwa, umesogea mbele. Unajua kuwa na chako ni kuwa na chako tu, hata kama umekikopi kwa mwenzio, lakini mwisho wa siku ni chako, haujakinyang'anya, umekuwa na cha kwako. Tulichokifanya sisi ni hatua moja kubwa. Haijalishi tumekopi ile ya Magogoni, lakini tumekuwa na chetu. At least tunaweza kusema tuko na ikulu ambayo inaongoza Watanzania na ina rais wa Tanzania, ikiwa imejengwa na Watanzania. Hii ni hatua kubwa sana. Tuambie wewe unasemaje kuhusu hili jambo. Mimi nikiwa naamini kwamba tumesogea. Kuwa na chako ni hatua kubwa, hata kama ni cha kukopi,